Shalom everybody, this is Elijah Mtishi, the son of Prophet David Richard. Ninayo furaha kabisa kukutana na wewe siku ya leo, na Mungu akubariki sana na pia akuinue. Lakini kabla sijaanza kutoa unabii ambao Mungu alinionyesha, ninaomba tafadhali usubscribe kwenye YouTube channel yetu, kisha ugonge kwenye alama ya kengele ili kusudi uwe unapata ujumbe mpya ule ambao Bwana ananipa kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa pia. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 7. Nilikuwa kwenye basi toka kwa baba yangu Dar na kuja Mwanza. Raundi kwenye saa 6 kasoro, Mungu akanipatia ujumbe kuhusu timu ya Simba, Simba Sports Club. Nakumbuka niliona mechi ya Simba inacheza, na ghafla pale pale nikaona kwenye upande wa timu ya Simba wameandika goli 3, na ile timu nyingine iliyokuwa inacheza na Simba imeandikiwa 0, na unabii ukaishia pale, roho yangu ikawa imerudi katika ulimwengu wa mwili. Mungu akubariki sana. Ndio hicho ambacho nilikiona, na nina imani Mungu atawasaidia na kuwapigania Simba. Mimi siko mfuatiliaji wa mpira, lakini vingine Mungu analeta ili kusudi adhihirishe ya kwamba katika kila eneo, katika kila shughuli, katika kila jambo, yeye yupo na yeye ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Zimbwe Chama anaficha mpira ule, sasa ni foul. Alificha boli Mwamba Lusaka, Minziro ametulia na wenzie. Tushuhudie free kick hii, faida kwa Lunyasi. Yuko pale Okra na Mwamba Lusaka. Gastin mchezo ndani ya kamba. Okra Gastin anaambia siwasikii wana Simba, mko wapi? Huyo hapa ameruka kiunza na kwenda kwa wana Simba kwamba marhaba, saluti kwani. Bao la kwanza kwa Augustine Okra, anasakata rumba, sio mfalme wa rumba, ni Mgana lakini matata kwelikweli. Simba wa vita huyu amepiga bao la kwanza kwa free kick maridadi, golikipa Sebu Samson ameishia kudaka panzi kama sio kudaka panza, naye ruka ruka chwa chwa. Karibu sana katika NBC Premier League. Nyota wa kimataifa wa Ghana Mwamba Lusaka alificha boli, akaambiwa kama una uwezo usinishike tucheze mpira. Akapiga Augustine Okra kwa mguu wake wa dhahabu wa kushoto. Sebu akacheza mpira ule, lakini ukamshinda ukaenda kambani. Fred Felix Minziro. Simba anamwekea tena Peter Banda, anajaribu kumtingisha, anatingishika kweli, sindano itaingia. Banda anamkatia vizuri kabisa Mwamba wa Lusaka. Zewa Locomotive Fent, weka nafasi lo! Moses Phiri! Mpishi ni Mzambia Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka. Mmaliziaji ni Mzambia Moses Phiri. Tabasamu mwanana kutoka kwa mshambuliaji wa zamani wa Zanaco. Mwamba kwelikweli, mashine ya kufua magoli ndani ya Simba Sports Club imeanza kazi, imepiga salute. Ni Banda Wonder Kid alimkatia mzee wa Locomotive Fend. Mwamba Lusaka akamwekea Mzambia mwenzake kama nanawa tu kiulaini tu. General Moses Phiri, mwite General, amepress na kuweka mpira kambani. Goalkeeper amebaki amesimama tu akishangaa uwanja kama unamsomea, lakini kumbe wanashangilia Lunyasi, mtoto na baba yake. Twende, anapita zake, anaenda zake, anawekewa tena Augustine Okrah, ameingia ndani kule, mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty na ni kadi ya njano kwa Kevin Nashon Naftali. Fred Felix Minziro Katala ya majeshi baba Isaya ameinamisha kichwa tu pale, wakati mwamuzi Ahmed Arajiga anaamuru mkwaju wa penalty kwenda Geita Gold. Faida kwa Simba Sports Club. Bado wanamsonga songa mwamuzi, alikuwa katika nafasi ya kumiliki mpira ukiwa mbele yake. Kevin Nashon akamwekea mkono konga lile, Okrah kaenda chini ndani ya penalty area, na nyuma mpira ni Mwamba Lusaka Triple C. Mara kadhaa amekuwa akifunga mikwaju ya penalty, ataandika bao la kwanza kwake msimu wa NBC Premier League kwa kupiga tone 1 2 3, count 1 2 3. Mwamba Lusaka Chama! Pongezi kutoka kwa Dejan Djordjevic, pongezi tena kutoka kwa Sadio Kanouté, pongezi tena kutoka kwa Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior. 3-0 on scoreboard NBC Premier League. Geita Gold wanakoka tatu hapa. Mwamba aliondoka kwa kasi kwelikweli. Augustine Okrah akachezewa foul. Chama amepiga kule kule alikokwenda. Goalkeeper Sebu Seba amedive, lakini no way. Mwamba Lusaka anafungua akaunti ya mabao.